Leo nitaenda kuelekeza ni jinsi gani unaweza kusave bando. Watumiaji wengi wa line wamekuwa wakilalamika kwamba bando lao halikai kwa muda mrefu ya. Huenda matumizi yako ni madogo katika internet lakini bando lako linaisha. Ni kwa nini? So nitaenda kukuelekeza ni jinsi gani unaweza ukasave bando la simu yako likakaa kwa muda mrefu hata kama ni GB moja. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, unaingia kwenye setting setting ya simu yako. I say. Katika setting ndo mpangilio mzima wa simu ulipo ya. Yaani ukisikia mpangilio mzima wa simu uko unakuwepo kwenye setting. Ukiingia kwenye setting unaingia sehemu fulani palipoandikwa connection ya. Hapa kwenye connection ndo sehemu ambapo kuna connection zote. So tunakuja sehemu pameandikwa data usage. Tukija sehemu palipoandikwa data usage, tunabonyeza sehemu palipoandikwa data saver. So tutaibonyeza data saver. Tunachotakiwa kufanya ni kuturn on data saver. So unaiwasha kama hivyo, data saver inakuwa on na pale juu tunakuwa tunaiona tayari imeshawaka. Mpaka hapo utakuwa umesolve matumizi ya bando lako. Kama umeunga GB moja unaweza hata kuitumia siku 7. Kitu kingine ambacho kinaweza kikala bando lako likaisha haraka, ukiiwasha hiyo data saver pia hakikisha unazima baadhi ya notification ambazo unahisi zinakumaliziaga bando kwa haraka. Yeah. Unaweza ukaingia option iliyoandikwa kwenye option iliyoandikwa apps. Ukiingia kwenye hii option, mfano unaweza ukaingia hapa Facebook. Yeah, kwenye hii Facebook kwenye notification hizi unazizima. I mean hizi notification utakuwa hauzioni mpaka unapoingia Facebook ndio utakuwa unaona mambo ya kule nini Facebook. Lakini endapo hizi notification za Facebook, WhatsApp, TikTok, sijui nini nini zote ukiziacha, bando linakuwa linaenda bila mpangilio. So nadhani tutakuwa tumeelewana. Jina langu mimi ni Crown Prince. Yeah, usisite kufuatilia channel yetu, usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe katika channel yako pendwa ya Msangi Technology. Okay, bye bye, bye bye, next time.